Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Tulikubaliana na nyinyi wakati tulienda kwa uchaguzi ya kwamba tutakuwa na mpango ya affordable housing ambayo itatusaidia kupatia vijana wetu ajira, itusaidie kuondoa slums katika dunia yetu ama nchi yetu ya Kenya, na vile vile itusaidie kuokoa ardhi ya kutumia kuzalisha chakula, agricultural land for food production. Na ndio sababu hiyo nikiongea na nyinyi sasa, kuna nyumba 60,000 Kenya inaendelea kujengwa, nyumba ingine 40,000 ikiwemo hii ya Talai tunaanzisha leo, tayari tumepatiana kandarasi. Kufikia mwisho wa mwezi ujao, manyumba ambayo tutakuwa tunajenga Kenya ni manyumba 100,000 na zaidi ya vijana 260,000 watakuwa kazini in the next 2 months, kwa sababu ni ahadi yetu. Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa Kericho, kwa sababu hapa Kericho mpango yetu phase 1 tunataka kujenga nyumba 5,000. Nyumba 600 tayari tunaanzisha hapa Talai. Pale Chelimo tutakuja kuongeza manyumba zingine. Tumekubaliana na governor na county government katika towns zingine, Kapkatet na sehemu zingine, tutaongeza nyumba 5,000 ya kwanza Kericho County. Watu wa Kericho mko tayari? Na hiyo nyumba 5,000 tunajenga, tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kericho mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hapa inahitajika architect, engineer, quantity surveyor, electrician, plumber, mason, carpenter na wale wengine wote, mpaka hata mtu ya mkono, mpaka soja. Ati soja. Soja wa bunduki ama wa kufanya nini? Mpaka soja anahitajika hapa ya kuchunga mambo isiende kombo. Si namna hiyo? Sasa wewe kijana wa Kericho usingoje kuambiwa tena. Wewe umesikia nimesema hapa iko kazi, si namna hiyo? Mpige foleni hapa tuwapatie ajira, na sio hapa peke yake. Tunataka kupanga hii mpango, na mimi nataka nishukuru bunge. Sisi tumepitisha sheria hii, nyinyi kama kwa wananchi. Kwanza pale nyuma, katiba ya Kenya sehemu ya 43 inalazimisha serikali kuwa na mpango ya makao ya Wakenya. Number 2, tukaenda kwa uchaguzi. Nyinyi wananchi wa Kenya mkapiga kura, mkasema mnataka hiyo section 43 ifanywe implementation, tuwe na makao. Namba ya tatu, bunge letu la Kenya tulipeleka sheria pamoja na budget na mpango wa housing levy na mambo mengine, wakapitisha bunge. Mahakama nayo wakasema twende tutengeneze sheria turudie tena. Mimi nataka nishukuru wabunge, leo mchana watamalizia sheria ya kukamilisha ile mahakama ilisema, leo inakamilika siku ya leo, na mimi Jumamosi nitaweka sahihi ndio tumalize hii kazi, twende kazi, tujenge manyumba, tuajiri vijana wetu na tusongeshe Kenya mbele. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Na ndio nimekuja hapa kama ishara ya kutimiza ahadi yetu kwenu, kwa sababu when we came here we made a commitment to the people of Kericho as we made a commitment to the people of Kenya that we are going to have a plan for the first time as a country on how to create jobs for the young people of our nation. One of those programs was this affordable housing, and I am very happy that we already have 130,000 young people working in sites like this. And in the next 2 months, we will have doubled that number to between 270 and 280,000 young people working who were not working before. Tumeelewana jameni? Hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa Kericho. Pia nimekuja hapa kwa sababu ya mambo yenu ya barabara. Barabara nyingi zilikwama kwa sababu ya siasa mbovu, lakini sasa tumepanga vizuri. Ilitubidi kwanza tupange mambo ya uchumi ndio tuweze kuwa na pesa ya kukamilisha hizo barabara.
Leo nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka Kipsalu kuja Kapsuser kwenda mpaka Sosiot. Hiyo barabara tutakamilisha. Vile vile tumekubaliana barabara ambayo itatusaidia kujenga daraja hapa chini, ile ya kuunganisha kwenu na mjini pale Nyagacho, hiyo barabara na daraja tutajenga. Tunaelewana? Vile vile hii ya maili 4 kwenda Chepseon, hiyo barabara pia imeharibika, tutajenga. Na ile ya kutoka pule Kapsoit kuteremka mpaka kule Sondu pia tutajenga, kwa sababu tulijenga lakini imeanza kuharibika. Na barabara zile zingine nyingi ambazo tuko na mpango yake. Vile vile nikiwa hapa Kericho, najua manyumba yenu kuna watu wengi hawajapata stima nyumbani, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo mwaka huu tumeweka katika ile program ya Last Mile shilingi bilioni 1 ya Kericho County ya kusukuma stima ifike kwa manyumba yenu. Na tutakubaliana na wabunge na MCAs na governor na senator na women rep na wote, mahali tutaanzia ndio kijiji yenye bado iko giza, tuanzie na huko, tupeleke stima, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Si mmesikia shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, shetani ahame, ndio awache kutusumbua, ama unasemaje? Si namna hiyo? Ehe. Alafu vile vile kuna mama hapo ananiharakisha, anasema mambo ya soko. We mama, niendeshe polepole tafadhali. Mimi niko nyumbani. Ama namna gani? Kwani unaniharakisha? Umesikia mimi ninaenda wapi? Eh? Si mimi niko nyumbani. Na sasa nikiamua nilale hapa utadu? Eh? Sinaweza kuamua kulala hapa. So maneno ya soko, tunajenga soko 10 na mimi naenda kuanzisha leo. Saa hii naenda Chepseon pale, tuko na soko mpya tunajenga pale. Na tumekubaliana na county watuonyeshe mahali ingine 9, tunataka kujenga 10 new markets in Kericho County. Kwa sababu tulikubaliana na mama mboga ya kwamba hata yeye atafanya kazi mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi na mahali kuna dignity. Tumekubaliana jameni? So we are going to start the program of markets also in Kericho. Tunajenga soko 500 Kenya mzima, kwa sababu we want to make our market infrastructure friendly to traders and to give us an opportunity to enhance trade. Na katika hiyo masoko pia tunaweka cold rooms na tunaweka program ya value addition, ndio tuongeze dhamana kwa mazao yetu na pia tupunguze post harvest losses, ile hasara inapatikana baada ya chakula kutolewa shambani kwa sababu hakuna storage mzuri, hakuna cold room. Sasa kwa hiyo masoko tutaweka cold room na storage ndio tuweze kupunguza harvest ama loss ya post harvest losses. Tumekubaliana jameni? Kage washine? Tumeelewana? Mnataka tuendelee na hiyo kazi? Si tuendelee namna hiyo? Pia maneno ya kuzalisha chakula, tulikubaliana hakuna njia ya kumaliza njaa Kenya, ni tusaidie wakulima wetu wazalishe chakula, tuwe na chakula kingi ndio tuweze kuondoa njaa. Si ni kweli? Wale jamaa wengine walituambia ati wanavaa sufuria kwa kichwa ndio bei ya unga ikuje chini. Tumeelewana? Mimi nataka niwahakikishie bei ya mbolea ilikuwa 7,000, lakini sasa tumepunguza imekuja 2500. Ile makosa ambayo nasikia iko hapa ni kwamba mbolea haitoshi na haijafika kwa stores ya wakulima. Kwa hivyo mimi nataka niambie PS wetu ambaye yuko hapa, kwa sababu tumeweka pesa ya serikali ya kutosha, tunataka mbolea ifike kila sehemu, na mimi natangaza hapa bei ya mbolea ni shilingi 2,500. Kama kuna mtu anauza bei ya mbolea kuzidi hapo, tutakutana na yeye. Mimi nataka mnisikize vizuri. Sisi tuko na mbolea ya serikali, kuna pia wafanyabiashara wako na mbolea zao. Sasa wewe utaamua utanunua mbolea ya serikali ya 2500 ama utaenda kununua ya Ya mtu ambaye ni tapeli ama mtu mfanyabiashara anauza kwa bei yake. Mimi nataka niwaambie bei ya cereal ni 2500 na isipite hapo. Tumeelewana? Tumeelewana? Na kama inapita hapo, commissioner, county commissioner na county security team wa make sure ya kwamba hiyo kisirani kama hiko tutanyorosha wale wanafanya hiyo biashara. Tumeelewana jameni? Haiko shine? Na kazi ile ingine yote, otherwise nyinyi watu wa Kericho ni watu wa maana sana, kwa sababu mumezalisha chakula nyingi mpaka hata mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nataka niwaambie asante sana, mmefanya bidii. Bei ya unga ilikuwa 250, sasa imeteremka iko 140 hapa ikikuja chini, na tunataka iendelee namna hiyo ikiteremka chini, ama mnataka iende juu tena? Sikuje chini. Na mimi niliwaambia mambo ya uchumi nitanyorosha. Sasa hiyo uchumi imeanza kushika laini. Dola ilikuwa imefika 160, sasa iko 130 hapa inateremka. Bei ya mafuta ilikuwa imepanda, hata mtatangaziwa bei ingine mpya ya kuteremka leo. Mambo ile ingine yote naanza kuteremsha maneno. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Ndio tuhakikishe ya kwamba dunia inasonga mbele. Vile vile mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kericho. Tumeamua kama serikali, tulipitisha jana katika baraza la mawaziri mambo ya madawa ya kulevya na pombe. Hiyo maneno sasa tutaweka kikomo kabisa. Kuna vijana wengi wamehangaishwa na madawa na pombe, na tumesema kama kuna askari ana operate ati yeye ndiye anauza pombe, yeye ndiye anaendesha duka ya kuuza pombe, askari aamue, wewe utakuwa askari ama wewe uuze pombe. Hauwezi kufanya yote mbili. Sijui kama tunaelewana. Kama wewe ni mfanyikazi chief na wewe ni ama ni wewe ni county commissioner na ati una operate bar, wewe uamue kama utaendesha bar, toka kwa serikali, enda endesha bar, na tutakutana na wewe huko. Uweze kufanya yote mbili. Sijui kama tumeelewana. Tunataka tuhakikishe, na tumesema any unlicensed premises, na tunafanya kazi na counties. Mahali popote ambapo tuko na mahali ya kuuza pombe, lazima ipatiwe leseni na ichunguzwe na iuze pombe ambayo haiwezi kudhuru maisha ya wananchi. Otherwise zile zingine zote pamoja na wale wanauza ethanol, tumesema ya kwamba tutafunga all those dens na tuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya wananchi wa taifa letu. Tumeelewana jameni? Au gase? Au gase? Tumeelewana? Hapa tuko na viongozi wengine wengi. Hapa tuko na mheshimiwa gavana wetu, mpigeni makofi. Hapa tuko na Kiptoyot Komaskasit, mjumbe wetu wa Senate. Aya, kujeni mseme moja moja.